Wakati ambapo bado mashabiki wana maswali mengi kuhusiana na zile screenshots ambazo zimesambaa Instagram kuhusiana na ile ya kwanza ambayo nimezungumza katika story ya kwanza ina walakini, ambayo inaonyesha kwamba ni Hamisa akiambia moja ya zile peji maarufu kwa kushambulia mastaa Instagram kwamba wasimpost Wema, na zile zingine za Wema Sepetu ambazo zinadaiwa kuwa za Wema Sepetu. Nimeweza kuzungumza kidogo na Hamisa Mobetto ambaye nilitaka kujua tu anachukuliaje hicho ambacho kinaendelea katika Instagram, lakini huenda mwaka mpya na mambo mapya, na yeye mwenyewe amesema kwamba mwaka huu ni tofauti, kwa hiyo hatakuwa akijibu maswali hayo ya ambayo tunaweza kusema ni petty madogo madogo. So amenijibu hivi: it's 2018, I don't have time kwa kweli, and if there is something that is not from my account, kindly don't ask me. Kwamba ni mwaka 2018, sina muda kwa kweli, na kama ni kitu ambacho sio katika akaunti yangu tafadhali na kuomba usiniulize, and don't ask me anything ambayo haihusiani na kazi yangu. Thank you and good night. Yalikuwa ni majibu fulani hivi, of course ni ya kistaarabu, hakutaka kujihusisha katika hicho ambacho kimeshasambaa na watu wengine wamesha judge na wengine wanaamini kwamba ni kweli, lakini asilimia kubwa wanajua kwamba sio kweli. Lakini ukipita katika page ya Instagram ya Wema Sepetu, kuna watu wanamwambia kwamba Wema, kwa nini umeamini kwamba hizo screenshot ni za kweli wakati sio za kweli? Japo sio rahisi kujua pia kama Wema ameamini ama aliandika vile kwa sababu naye vile ameshangazwa. Nazungumzia ile post yake katika Instagram ambayo anasema ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Instagram, na comments nyingi zinazungumza kuhusiana na kwamba Wema huenda ameamini hizo screenshots ambazo zina jina la Hamisa Mobetto, lakini ndio hivyo, Hamisa Mobetto amesema hana time ya kuongelea vitu kama hivyo, and we respect that, tunaheshimu hicho ambacho amekisema. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.